Waje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Briana. Briana kiukweli ameweza kustua watu wengi kwa sababu tunafahamu bwana Briana ni ex wa Harmonize, yule mzungu yule ambaye alikuwa naye baada ya kuachana na Kajala Masanja. Mwanamke ambaye walitoka naye Marekani akaja naye hapa Tanzania. By the way, yeye anaishi Australia, au sio? Ya, kwa hiyo sasa huyu mrembo baada ya kuachana na Harmonize alirudi kwao Australia na aliweza kuthibitisha kwamba ni kweli kabisa mimi na Harmonize tumeshaachana na kilichotuachanisha ni kutofautiana kwa maneno na mipango pia, fikira pamoja na mawazo ya kila mmoja, kwamba bwana Harmonize alimuomba yule mwanamke aweze kuishi Tanzania, lakini yule mwanamke hakuwa tayari. Vile vile Harmonize akamwambia kwamba lakini mimi niko na wewe, lakini moyo wangu kiukweli kuna mwanamke ambaye nilikuwa naye na tuliachana pasipo kugombana, kwa hiyo sidhani kama nitaweza kumove on. Inaonekana moyo wangu bado nampenda sana yule mtu, lakini kwa vile wale wazungu aga, ndio maana wale watu wenye roho fulani hivi amazing wanasema watu aga wanapenda kuambia wale watu kwamba nyie, wewe mwanangu na roho ya kizungu sana, yani ni mtu fulani hivi wa kupotezea mambo ya okay, kutake easy, unajua zile. Kwa hiyo yule mzungu bwana alitake easy baada tu ya kuambiwa hivyo akawa muelewa kwamba okay, huyu jamaa bwana kasha move, ameachana na mwanamke ambaye bado anampenda, kwa hiyo haja move on japokuwa yuko na mimi. Laiti kama hapo angeambiwa mbongo timbulila hapo lingekuwa ni likubwa sana. Yaani kwamba uko naye alafu mwambie eti baby, unajua mimi bwana niko na wewe na nini, lakini kuna mwanamke mimi bado nampenda sana. Mbongo akuelewa, sidhani. Kwa hiyo yule mzungu baada ya kuambia hivyo akawa ameelewa, japokuwa pia sababu nyingine ni hakutaka kuishi Tanzania, na vile vile alimwambia Harmonize wakaishi Australia, lakini Harmonize akawa amekataa, akasema mimi bado bwana naipenda sana nchi yangu na nataka niendelee kukaa hapa. Sasa baada ya kufika kule Australia, huyu mwanamke bwana amekuwa mara nyingi akionekana kwenye akaunti yake Instagram akisema kwamba bwana yeye bado anajifunza Kiswahili, lakini vile vile bado anatamani sana kuja kurudi tena Tanzania kuishi na mashabiki zake ambao aliweza kukutana nao ule muda mfupi ambao alikuwa ameishi hapa Tanzania na Harmonize. Sasa bwana huyu mwanamke bwana kwa sasa hivi tena anasema kwamba birthday yake imekaribia na anasema kwamba get ready Africa, I'm coming back.
Hi everyone, guess who's coming back to East Africa? I'm so excited. I'm flying into Kigali, Rwanda next week. So I'll be spending my birthday there on the 19th of May. I cannot wait to celebrate with my East African family again. I will see you all very soon. Nakupenda sana.
Anasema kwamba habari kwa wote, anapanga kurudi East Africa. Yaani jamani, hapa ameweza kuandika Kiswahili kabisa, na mwanamke huyu anasema kwamba sasa hivi yeye hiyo ndo kazi yake kujifunza Kiswahili kwa sababu ni lugha ambayo ametokea kuipenda sana. So anasema kwamba habari kwa wote, napanga kurudi East Africa na nina furaha sana. Wiki ijayo nitarudi Kigali, Rwanda, na huko ndo nitasherehekea birthday yangu tarehe 19 Mei. Natamani sana kusherehekea na familia yangu ya East Africa tena, tutaonana hivi karibuni. Kwa hiyo unaweza ukaona haya, huyu mwanamke bwana sasa hivi ameamua kweli kweli kuwa hakatiki East Africa baada tu ya Harmonize kuwa amemleta na akawa amemtembeza katika mazingira tofauti tofauti ya hapa Tanzania. By the way, tuliweza kuona alikuwa anaenda kwenye mbuga za wanyama, kampeleka Zanzibar, kampeleka Arusha, kampeleka wapi, unajua zile kwenye mashow tofauti tofauti. Huyo mwanamke alikuwepo pia, tukaona amepiga ile carnival yake, Hamu Carnival sijui, huyu mwanamke alikuwepo anasupport kwenye show mbalimbali, yupo anasupport, akamwambia Harmonize piga gym. Yani ni mwanamke hivyo, ni mwanamke ambaye kiukweli alikuwa anamkea sana Harmonize. Kwa hiyo sasa anasema kwamba bwana ametokea kuipenda sana East Africa, na sasa hivi anasema atarudi East Africa, lakini hata kuja Tanzania, atakuwa Kigali pale Rwanda, au sio? Ya, kwa anasema kwamba ndo atakaposherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Huyu anasema kwamba anajishughulisha na nini kwani huyo mrembo? Kwa sababu kwamba hivi huyu ni nani jamani? Huyu akaja akasema kwamba Briana anasema wiki ijayo anakuja zake Rwanda kusherehekea birthday yake. Walai brother, Harmonize aweze kumwacha aondoke huko huko, lazima atumiwe nauli apite kidogo hapa nchini Tanzania. Harmonize hawezi tena kujishughulisha na huyu mwanamke kwa sababu sasa hivi yuko busy kweli kweli, kumuwinda Kajala Masanja aweze kurudiana naye. Kwa hiyo akionekana tena yupo karibu tena na Briana, maana yake atakuwa amepoteza pointi kwa kurudiana na Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba familia gani wewe, sisi tuko busy na Idi. Kwa sababu kwamba oya Jafe, mtoto anakuja huko. Kwa sababu kwamba we Rwanda bwana. Kwa sababu kwamba yani kwa muda mrefu yule international manager wa Konde yuko Kigali Rwanda. Sasa Briana kaenda kusherehekea naye birthday yuko. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba atamtafuta kimya kimya, hawezi kumtumia nauli. Kwamba Harmonize bwana atamtafuta kimya kimya Briana, hawezi kumtumia nauli eti aje Tanzania. Huyo mwingine akaja akasema kwamba, anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba we are going to have the biggest birthday party in Kigali for you. Anajiita Nakatisti. Briana akaja akamjibu akaja akasema kwamba can't wait. I can't wait. Kwa sababu kwamba yeah, sure. Kwa sababu kwamba niletee zawadi yangu hivi. Kwa sababu kwamba Teacher Konde will be here, will be there. Mwingine anasema kwamba sawa Briana, tunakupenda sana hasa mimi, karibu sana Kigali. Kwa sababu kwamba welcome ni Rwanda. Kwa sababu kwamba we are waiting for you baby. Kwa sababu kwamba welcome my love. Huyu hapa anajiita Official Baila akaja akasema karibu sana baby. Briana akaja akasema thank you my beautiful. Unaona bwana. Briana kashaanza kukijua Kiswahili kwa sababu anakuwa anajibu Kiswahili pia, anaongea Kiswahili pia, kwa manake sasa hivi tunaweza tukasema kwamba mrembo huyu anaupiga mwingi, au sio? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba I'm too excited. Rwanda is not ready for you. Huyu akaja akasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba you are my birthday mate. Hasa kwamba my birthday pia ni tarehe 19 Mei mwaka huu. Huyu mwingine akaja akasemaje huyo? Hasa kwamba usitumie Kiswahili chetu, usitumie Kiswahili chetu. Kwa sababu kwamba baba wewe piga tu kitambi China ise. Anasema kwamba huyu dem ni mimi naona tumwache tu atumie hiki Kiswahili chetu. Ya mwingine akaja akasema mwacha atumie wewe, kwani una nini mpaka umkataze? Sasa kwamba mwandiko wa Mudi mnyama kabisa huu tunaufahamu. Eti mwandiko wa bodyguard wa Harmonize. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa ombi bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.